Karibuni katika channel yangu ya YouTube. Katika video hii leo nitakwenda kuonyesha jinsi gani ya kuweza kudownload na kuinstall Java JDK katika kompyuta yako, baadaye kuweza kuifanyia configuration na kuweza kuitumia katika system yako. Na hii Java JDK itakwenda kukusaidia wewe kuweza kurun program ambazo zimetengenezwa kwa Java, ama kama unajifunza kufanya hizi program za Java na unahitaji kurun katika kompyuta yako kupitia CMD, basi lazima uweze kudownload hii JDK na kuweza kuinstall katika kompyuta yako na baadaye kuweza kuifanyia configuration, ndipo ambapo uanze kufanya vitu hivi ambavyo vinavyohitaji kutumia Java. Kitu ambacho utahitajika kuwa nacho ili kuweza kufanya installation ya hiyo JDK ni hiyo setup yenyewe ya JDK. Mimi tayari nipo nayo katika kompyuta yangu kama unavyoona, JDK version yake ni ya 17 na mimi natumia Windows 10. Kwa hiyo tayari mimi niko nayo setup yangu hapa. Lakini kama wewe huko na hii setup, basi una uwezo wa kudownload. Ni rahisi na haichukui MB nyingi kuweza kudownload. Just ingia katika browser ambayo unaitumia. Baada ya kuingia katika search bar yako huku kaandike Java JDK, kisha andika download. Baada ya hapo click enter katika keyboard yako, utaletewa linki mbalimbali hapa baada ya kusearch katika Google, lakini wewe utaingia linki hii ya mwanzo ambayo inasomeka Java download Oracle. Utaingia hapa, click, utapelekwa katika website ya Java hiyo, na ukishafika hapa, ukishusha hapa chini utakuta, acha tuisubiri ifunguke hiyo website. So ukisha ingia hapa utachagua hapa kwanza version gani unahitaji, kama ni 19 ama 17. Mimi nilikuwa nayo huku ni 17, lakini sasa hivi imeshatoka hadi 19 kama unavyoona hapa. Kwa hiyo kama unahitaji 17 utaklik hapa, kama unahitaji 19 utaklik hapa hapa. Hazina tofauti sana, kwa hiyo utachagua ambayo unahitaji. Then baada ya hapo utakuja kuchagua operating system ambayo unaitumia hapa chini. Kuna Linux, kuna macOS, kuna Windows. Sisi tunatumia Windows, utakuja utaklik hapa Windows, utaletewa hapa ambazo zina compatible with Windows operating system. Kwa hiyo ukishafika hapo utachagua tu yoyote ambayo unahitaji kudownload kulingana na hizi product ya file descriptions zilizokuwepo hapa, ambayo ni hii hapa ya mwanzo ipo compressed, inakuja katika zipped folder, lakini hii inakuwa ni installer tu, inakuwa tayari kama ilivyo hii yangu hapa unavyoiona hapa, haipo katika zipped, just ni installer. Kwa hiyo una uwezo wa kuchagua na wewe hapa, hii hapa ya pili ukaweza kudownload hapa. So sisi pengine tunahitaji iwe katika zipped ili tuweze ku extract katika kompyuta yetu na kuweza kuinstall. Kwa hiyo utaklik hii link ya mwanzo hapa. Ukiklik tu hapa automatic ita download, itaingia huku na itaanza kudownload. So mimi sihitaji kwa sababu tayari ninayo katika kompyuta yangu, nita stop hii download. Lakini wewe ikishaingia tu hapa, just unaenda una extract alafu una install kama nitakavyo install mimi sasa hivi hapa. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kudownload Java JDK. Then baada ya kudownload tayari utakuwa nayo hii hapa setup yako kama hii, ambayo mimi ni version 17, pengine wewe itakuwa 19, hiyo haina tatizo. Kila ukiwa na version new ambayo imetoka basi ni nzuri zaidi. Kwa hiyo uta double click kuinstall, ni kawaida tu, uta double click hiyo setup yako kama unavyoona, uta click yes. Ni njia zile za kawaida za kuinstall software nyingi tu ambazo tuna install, ni zile zile step zile zile. Kwa hiyo uta click next, then uta click next. Angalia hii path ambayo folder lako ile ambalo litaenda kuwekwa katika local disk C katika program files, ambapo itakuwemo ndani ya folder la Java, then tunaikuta hiyo JDK yetu. Kwa hiyo tuta click next, tayari tumeshaona path yetu ile, then tutaiacha ingie. Na tumeshaongea hii Java JDK ndio ambayo itakusaidia wewe katika kompyuta yako kuweza kurun na kucompile zile program za Java. Kwa hiyo tayari hapo tuna install, na ili kuweza kujua kama kompyuta yako ina Java au haina, unaweza kuja katika CMD. Katika CMD ukiandika hapa Java version, click enter. Kama kompyuta yako itakuwa haina hii Java JDK, basi itakwambia kama hivi, Java is not recognized as an internal or external command, kwa sababu bado sisi katika kompyuta yetu hatuna hii Java JDK. Lakini tukimaliza kufanya installation hapa na kuconfigure hii Java JDK yetu katika kompyuta, utaona the way ambavyo tunaletewa. Tayari tumesha install hapa ni Java Development Kit JDK. So successfully installed, tuta close then tutafunga hapa. Baada ya hapo sasa kinachofuata ni kwenda kufanya configuration. Tumeshaona jinsi ya kudownload, tumeshaona jinsi ya kuinstall, sasa hivi jinsi ya kufanya configuration sasa, ili hata faili yako ya Java ukirun kwa CMD uweze kuipata ile programu yako iweze kurun, unaweza kucompile na kurun kupitia tu katika CMD yako, kwa sababu tayari system yako itakuwa umeshaifanyia configuration za Java kupitia JDK Development Kit ya Java. So baada ya hapo just njoo katika ile path ambayo tumeiongelea pale, ambayo ipo ile folder letu la JDK, ambayo path yenyewe tunaipata katika local disk C katika program files, Then tunalipata folder letu la Java ili hapa. Tukiingia humu ndani tunaikuta hapa JDK. Ingia ndani ya hiyo JDK folder. Then ingia ndani ya hiyo folder la bin. Kama unavyoona kuna mafolder hapa baada ya kuingia katika JDK. Ingia ndani ya hiyo folder la mwanzo ambalo linaitwa bin hapo, ingia. Kisha ingia humu ndani utakutana na mafolder mingi na mafaili mingi hapa, lakini achana nayo. Njoo huku juu ambapo inapatikana path hii. Sisi tunahitaji hii path. Hii ndio tutaitumia kwenda kufanya configuration. Click hapa katika hiyo path, then itakuwa highlighted automatic tu. Baada ya kuclick hapa itakuwa highlighted. Kama itakuwa haipo highlighted, uta highlight, utachukua yote hii path kuanzia hapa katika C mpaka katika hii bin. Then uta click Control C katika keyboard yako kucopy hii path. Baada ya hapo tutakuja kuingia katika environment variable, na jinsi ya kuipata environment variable, utakuja katika taskbar yako, katika search bar yako hapo utaandika tu environment. Hiyo ndio njia nyepesi ya kuipata hii environment. Kwa hiyo utaletewa hapa edit the system environment variables. Hiyo ndio ambayo tunahitaji. Utaklik hiyo ya mwanzo, utaingia, utaletewa box kama hili linaonekana kama hivi. Kuna vitu vingi hapa, lakini sisi tutakuja kuingia chini huku kuna neno limeandikwa, kuna kibox kimeandikwa environment variables. Click hapo, utaletewa box ile hapa la environment variable. Huku ndipo ambapo tutafanya configuration ya hiyo ya Java JDK yetu. So baada ya hapo utakuja katika hili box la pili hapa ambalo ni system variable. Utaachana na hili box la juu, utakuja hili box la pili kwa sababu sisi tunataka system nzima iweze ku take effect katika hii Java JDK. Kwa hiyo utakuja katika system variable katika hii path hapa. Humu ndani katika hii path uta double click hii, itafunguka kama hivi. Baada ya kufunguka usije ukafuta kitu hapa, kwa makini. Huku pembeni kuna button mbalimbali huku utakuja kuingia hii ya mwanzo ambayo ni new. Baada ya kuclick new itakuja hapa, itakaa sehemu ikiashiria una uwezo wa kuandika hapo hiyo path yako. Kwa ile path tuliyocopy kule hapa tunaipaste, Control V kupaste. Baada ya hapo uta click OK. Itakuwa tayari umesha paste hii path yako ya ile JDK, na hata ukidouble click tena hapo utaikuta hii hapa ipo ambayo tumecopy kule tumepaste hapa. Baada ya hapo uta click OK, na hapo uta click OK, itakuwa tayari umemaliza, na hapo uta click OK, utakuwa tayari umeshakamilisha step ya mwanzo katika kufanya configuration. Kwa hiyo step ya pili ni kuja kuchukua path nyingine kule kule, tutarudi hapa hapa tutarudi katika hii path yetu ya JDK yetu, folder letu, lakini pale tulichukua hii path ambayo tumefikia mwisho katika bin. Sasa hivi tutarudi nyuma, tutarudi mpaka hapa, hatutoingia ndani ya bin, then tutachukua path hii kama kawaida, tutachukua Control C, utaicopy hiyo path yako, then utarudi tena katika ile environment variable yako kule kama kawaida, utakuja katika search bar yako, utasearch hapa environment. Ukiandika tu environment utaletewa edit system environment variable, utaingia humo, then utaingia katika hii environment variable kama tulivyoingia pale awali. Baada ya hapo kama kawaida, sasa hivi lakini tunachokuja kukifanya ni kuja ku create. Sasa tuna create new. Kwa hiyo hatutoingia katika path now, tutakuja hapa katika hizi button za chini hapa ambazo ni new, edit, delete. Tutakuja kuingia katika new hii, tutaletewa box kama hili kutengeneza new system variable. Hapa tutaweka variable name, jina lolote tu, lakini sisi kwa kuwa ni Java JDK so tunaweza kuita hivi Java underscore home. Kwa tutaita jina hili hapo, then variable values tunaipaste hapa, ile path tuliochukua tulicopy tunaipaste hapa, Control V. Kama unavyoona path yetu ya path hii ni tofauti na ile ya mwanzo. Ya mwanzo tulikuwa tunaingia mpaka kwenye bin, lakini hii tunafikia hapa. Baada ya hapo tuta click OK, itakuwa tayari hapa imeshatengenezwa hiyo system variable, na ukiangalia hapo unaikuta hii hapa java underscore home. So baada ya hapo uta click OK, then OK, itakuwa tayari tumemaliza kufanya configuration. Na sasa hivi ukija tena katika CMD yako, ukifungua CMD ukiandika ile java minus version, sasa hivi utaletewa Java yako na version yake, kwa sababu tayari tumesha install, tumeshafanya configuration. Kwa click enter, umeletewa hapa Java version version ya 17. Kama wewe ya 19 utaletewa 19, then utakuwa tayari umeshafanya configuration ya hiyo Java JDK katika system yako. Na vile vile una uwezo wa kuandika Java C hapa nayo, ukaandika version, ukaletewa nayo, click enter, utaletewa hapo. Lakini kama huna hii JDK, hujaifanyia configuration katika kompyuta yako, basi hutoletewa hii Java version hapa. Hili neno Java kama tulivyoona awali pale halitojulikana katika hii system yako. So asanteni sana, endelea kufuatilia channel yetu, usikose video zinazofuata. Tutakuja kufahamishana jinsi ya kurun na kucompile kwa mara ya kwanza faili yako ya Java na kuweza kuona output inayotoka kupitia CMD baada ya kufanya hizi configuration za JDK. Asante sana, usikose video inayofuata. Share na wengine wapate kujifunza ili tuweze kwenda pamoja. Asante sana.